Imekuwa kama ibada sasa kwa miezi 7 nyumbani kwa marehemu Frankline Ochieng mtaani Githunguri, kaunti ya Machakos. Jamaa na marafiki wanamiminika kumpa pole Nerea Ochieng ambaye msiba imemsibu kwa kuwapoteza wapendwa wake wawili kwa mpigo. Mwezi Machi mwaka huu, kitinda mimba wake Isaac Odhiambo aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
Kama bado tunatengeza maneno ya kutoa mwili wake, tukitembea hapa na pale, babake naye sasa ameaga dunia.
Safari ya marehemu Frankline Ochieng ya kumzika mwanawe ikakatika ghafla na kumwachia mjane Nerea Ochieng mzigo wa kuwazika wote wawili sasa.
Ilifika mahali akaona yeye ni baba na hawezi, ameshindwa kutoa mwili ya mtoto wake. Hiyo pia ilimsumbua sana.
It has drained my thoughts and even my emotions to see a family go through pain after pain due to medical bills.
Naomba serikali sana waangalie hiyo NHIF. If they can put it in a fund and put it into good practice, then I know that NHIF inaweza kusaidia watu wengi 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 sana.
Kabla ya kifo cha mumewe, walijaribu kwa udi na uvumba kusaka shilingi milioni 9.7 walizokuwa wakidaiwa hospitalini. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu, wahisani waliitika kilio chao licha ya wakati huu mgumu wa janga la korona. Walifanikiwa kupata shilingi milioni 4, lakini hizo zikawa kama tone la maji baharini, kwa kuwa walitakiwa kulipa salio chini ya miezi 3. Hali hiyo ikawa ni kama safari jangwani kwa Ochieng, mawazo yakamzonga. Na kabla ya kupata huduma za dharura za matibabu, maskini Ochieng aliaga dunia Jumapili tarehe 30 Agosti. Na baada ya kifo cha Ochieng, hospitali ilifutilia bili iliyosalia na Nerea akatumai vivyo ndivyo afueni imebisha hodi, lakini kumbe ndivyo sivyo.
Wanajadiliana vile wataweza kurelease mwili kwetu. Ujue tulikuwa na bili ya hospitali na bili ya mochari ile imefika 800,000 na inaendelea.
Anakiri kuwa katikati ya giza totoro kutapambazuka na aweze kuwazika wapendwa wake na kuanza maisha upya pamoja na wanawe wanne aliobaki nao. Kifo cha Ochieng ni pigo kwa kanisa la ACK St Stephen's Jogoo Road alikokuwa mwanakwaya. Familia ya Ochieng inawakilisha Wakenya wengi wanaoteseka kutafuta matibabu nafuu, huku ahadi za serikali za huduma bora za afya zikisalia kuwa tu ahadi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.